Michezo ambayo itachezwa hapo kesho, kama ambavyo tunafahamu kwamba kesho ligi inaendelea tena kwa michezo kadhaa ambayo inachezwa, lakini kama ilivyo kawaida katika raundi hii kuna mechi ambayo inabeba watazamaji wengi zaidi, mechi ambayo inahusisha watani wa jadi Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, mchezo ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa Uhuru. Mchezo utakuwa saa 10 za jioni. Na katika mchezo huo taratibu nyingine zote zimekaa vizuri kama ambavyo tunafahamu kwamba ni mchezo ambao wengi wangependa kuhudhuria. Tunashukuru mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza kwenye mechi mbalimbali za wanawake, lakini inapokuja swala la mechi hii ambayo inabeba nafasi kubwa kabisa kwa mashabiki, basi nayo hata aina yake ya maandalizi pamoja na mambo mengine inakuwa ni ya tofauti. Katika upande wa waamuzi ambao watachezesha mchezo huo ni tumezingatia waamuzi ambao mara zote tumekuwa tukiona kwamba namna bora ambayo wanachezesha, na hata kwenye ligi ya wanawake ni mashuhuda kwamba sasa hivi kwenye eneo la waamuzi pia kumekuwa na waamuzi bora sana ambao wamekuwa wakichezesha. Kwa hiyo mwamuzi wa katikati atakuwa ni Jonesia Rukia ambaye ndiye atakuwa anasimama katikati, mwamuzi ambaye ana beji ya FIFA, akiwa anasaidiwa na Janet Balama pamoja na Fatma Mambo. Wakati mwamuzi wa akiba atakuwa Esther Tagala wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hao ndio waamuzi ambao watachezesha mchezo huo wa hapo kesho. Yanga Princess wakiwa ni wenyeji wa Simba Queens. Tuwaombe mashabiki kuendelea kujitokeza kwa wingi viwanjani kushuhudia mechi zetu hizi za wanawake. Sio tu mchezo huo wa Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, lakini hata michezo mingine ambayo inachezwa hapo kesho kwenye viwanja tofauti, basi waweze kujitokeza. Tumeona ushindani wa hali ya juu katika msimu huu. Tunaangalia aliyekuwepo kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu, wametofautiana angalau alama moja mpaka alama mbili, lakini aliyekuwepo kwenye nafasi ya nne pia vile vile hayuko mbali sana, ametofautiana na anayeongoza takriban alama zipatazo 5 tu hivi. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo ligi yetu imekuwa ina ushindani mkubwa. Tunawashukuru pia wadhamini ambao wamekuwa ni sehemu kubwa ya kuiwezesha ligi hii ya wanawake kwa maana ya ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Tunawashukuru wadhamini wakuu ambao ni Serengeti Lite, lakini pia wadhamini wenza Rani ambao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba mpira wa miguu wa wanawake unasogea zaidi. Kama ambavyo tunafahamu pia wamekuwa wakitoa tuzo mbalimbali katika ligi yetu ambayo inaendelea. Mchezo huu hautakuwa na kiingilio, kwa hivyo yeyote ambaye angependa kuja kuona burudani, kuja kuona ushindani, kuja kuona nani ambaye ataondoka na alama tatu katika mchezo huo, basi tunamkaribisha uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kuweza kushuhudia mchezo huo.